Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla ya kuanza khutba yetu, kwa kuwa leo ni siku tukufu na kuwa sehemu tuliyoko ni sehemu takatifu na mkusanyiko ni mkusanyiko bora na mzuri na upendezao, ni uzuri tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiombea sisi wenyewe na kuwaombea waliotuomba tuwaombee, hasa henda tukajibiwa kwa kuwaombea wao, kwa sababu ukimwombea mwenzako Mwenyezi Mungu hukuwekea malaika akakwambia wala kamithlu dhalika, na we Mungu atakupa kama ulomtakia mwenzako mazuri. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asitukatishe na sehemu kama hii. Mwenyezi Mungu atupe thabati katika mambo kama haya. Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini yetu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Na wale waliokuwa ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya, Mwenyezi Mungu na wao atawafikishia thawabu zao. Amin, amin, amin. Tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, Shahrul Asab, mwezi ambao kwamba humiminwa, tusabu fihi rahmatillahi sabba, rehma za Mwenyezi Mungu humiminwa. Lakini ikiwa wewe mwanadamu huwezi kutia asali unayoithamini kwenye chombo kichafu, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataimimina rehma yake katika moyo ambao ni mchafu? Ibaki yao ni kusafisha tu vyombo vyetu, nao ni nyoyo. Inna lillahi fil ardi awania, Mwenyezi Mungu katika ardhi ana vyombo, wa hiya alqulub, na vyombo vyenyewe ni nyoyo. Kwa hiyo moyo ukiona wewe hujapata hii rahma ya Rajab, hakikisha kwamba bado moyo wako si msafi, wa ila moyo wako ukiwa msafi ni lazima ikufikie rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yake imeenea kila kitu. Wa ana wa anta shay'un, na mimi na wewe pia ni shay. Lakini katika mwezi mtukufu kama hunu kuna mambo hayafai miezi yote, lakini mwezi kama hunu ni zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatwambiaje? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi minne kama hiyo, ikiwemo Rajab ni mwezi mmoja katika hiyo miezi minne. Moja katika aina ya dhulma ni kuwa na tabia mbaya, na tabia mbaya ziko nyingi sana, na tumejaribu kuzitaja katika hotuba tofauti tofauti, lakini leo tunataka ku specific au ku basic, yani kuingia ndani sana katika kuelezea khuluqu taawunu ala al-ithm, sifa mbaya ya kusaidiana katika mabaya.
Mmoja katika baya ni kumsaidia mwenzako katika baya. We hufanyi, lakini ukamsaidia afanyao. We hukulifanya, lakini ukamkubalia afanyalo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonesha ubaya wa kukiri mabaya, akatwambia katika maana ya hadithi, lau anna ibni adama, lau mwanadamu atauawa dhulma katika mashariki, na mwanadamu mwingine huko magharibi akafurahia kwa ile dhulma iliyopatikana, stahili auawe, stahili ampate, sawa sawa, amekiona cha mtema kuni, na wewe wajua kwamba yule kauliwa dhulma, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuwa ni mshirika katika yule alomuua. Yeye hata hamjui, hakumwambia, lakini alifurahia tu ile dhulma iliyompata mwenzake huko mashariki na yeye waishi magharibi. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu ataawunu ala al-ithm, haitutakiwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, katika Suratul Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi. Tunataka tusaidiane ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika kila zuri, kila zuri tuhimizane, kila zuri tupongezane, kila zuri tusambaziane. Muhimu haya mambo matatu: kumpongeza mtu katika zuri, kumuhimiza mtu katika zuri, kumsambazia mtu mambo mazuri. Lakini leo ni kinyume. Nimeupenda ule msemo aliosema mpelelezi wa polisi baada ya nyumba fulani kuvunjwa, kila jirani amuulizao asema hatukuona, hatukujua, hatukusikia. Asema bisal jiran antum, nyinyi ndo majirani wabaya, huvunjwa nyumba hamujui, lakini mtu akipita na mwanamke usiku mtajua, jana bana fulani amemtia mwanamke huko. Mtu amepita kwa siri mmemjua, mtu amekuja dhahiri akavunja, hati kila mmoja hajui. Na wengi wako namna hii. Mabaya ndio wao husambaziana, mabaya ndio wao hutangaziana, mabaya ndio wao huambizana, mabaya ndio wao hupongezana. Muumini hatakiwi awe na sifa kama hii. Wala taawanu ala alithmi, musisaidiane, musipongezane, musisambaziane. Ala alithmi, kila ambalo kwamba sababu yake husababisha madhambi. Wal udwan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katilia mkazo na udwan. Al-ithm ni kilima cha Kiarabu na ni kitu ambacho kwamba tumetakiwa sana katika sharia tukiepuke. Chochote ambacho kwamba sharia kimekwambia jiepushe na kitu kama hicho, chastahiki kuitwa ithmun. Fihima ithmun kabirun, pombe, kusengenya, kutongeleza. Yani kutongeleza maana yake kutia fitna, kutia chonjo. Al-ithm. Kuna vitu katika lugha ya Kiarabu huja kwa ikawa pengine maani mufradati hayafanana, lakini ukiingia ndani yake kuna tofauti fulani. Kuna al-ithm, kuna na adh-dhunub, kuna na al-wizr. Wala taziru waziratun wizra ukhra qul fihima ithmun kabirun. Kisha kuna na dhamb. Hivi ni vitu takriban vafanana katika mufradatiha, yani maksudiwa ya maana hivi vitatu vote ni kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelikataza, au kwa lugha pana chochote ambacho kwamba chastahiki adhabu kesho kiyama, chafaa kuitwa ithm, chafaa kuitwa dhamb, chafaa kuitwa wizr. Au kitu chochote ambacho kwamba nafsi iliyokuwa njema haifurahii kufanya tendo kama hilo. Wajua sisi huipumbaza, Huipumbaza ukasema mimi sikujua, mimi sikujua, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashaweka wazi aliposema al-ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alayhi nnas. Dhambi ni ile ambayo kwamba itakupa kinyezi, ukishakufanya huna raha, hata ukajipumbaza, lakini ukiwa peke yako, mtu zingine anaweza kufanya ukamwona na amepiga kifua, kuisha kufanya, mtafanya nini? Najua ni makosa, hata nani na mimi. Lakini ukweli wa mambo, kuna wakati akikaa peke yake atakuwa ana sampuli ya kujuta, maadamu ana imani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuwekea wazi kwamba usijipumbaze ukaona watu wa kushangilia, usijipumbaze ukaona watu wa kusapoti, usijipumbaze ukaona watu wa kupongeza. Dhambi ni kila ile ambayo kwamba itakupa kinyezi katika nafsi yako, itakukereketa, itakukuna, itakupara saa zote, kila ukikaa, kwa nini nikafanya vile? Kwa nini nikasema lile? Kwa nini nikatuma ile? Kwa nini nikamfedhehi? Kwa nini nikamtukana? Kwa nini nikamvundia heshima? Kwa nini nikamnyang'anya? Kwa nini nikampokonya? Wakarihta alayhi an yattali alayhi, wakarihta an yattali alayka an-nas, na ukawa wewe wachukia watu wakuone katika hali ya dhambi kama ile. Na hakuna baya ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashatuonesha. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Baada ya viapo 16, 11, Mwenyezi Mungu ameapa viapo 11 kusema washamsi waluhaha walqamari idha talaha, mpaka akafika kutaka kuelezea wa nafsin. Na katika ajabu za Qur'ani zote hizi zimekuja na alifu na lamu viapo, ila ilipofika nafsi imekuja kwa nakira. Hakunena wan nafsi ikawa nafsi maalum, wa nafsin, kila nafsi, kila nafsi. Wama sawaha, na aloifanya aloiunda ile nafsi, kazi yake alipoiunda, fa alhamaha fujuraha. Khalas, Mwenyezi Mungu ashaijulisha baya la nafsi ni lipi na zuri la nafsi. Litakiwalo kad aflaha man zakaha, lisotakiwa waqad khaba man dassaha. Ya salam, ni mimi na wewe, lakini Mwenyezi Mungu alhamaha, ashaitambulisha nafsi kwamba hili ulolifanya wewe mwenyewe ulifurahiki, na dalili hutaki mtu akufanyie kama hilo. Na ndio akatuwekea kaida iliyokuwa mzuri sana, akatwambia ahibba linnasi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Hii kaida, angalia wewe ulilomfanyia alo mwenzako, wapenda kama ni wewe ingesambazwa klipu kama hiyo, wapenda kama ni wewe ungepokonywa ardhi kama hiyo, wapenda kama ni wewe ungezungumziwa kama ulivyomzungumzia yeye. Nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja alikuja akanielezea, ustadh, ndugu zangu wamenifanya kadhaa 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 kadhaa, niwafanye nini? Nikamwambia kama ni wewe ulikuwa umemfanya yeye, ungetaka yeye akufanye nini? Anisamehe. Basi jawabu unalo. Kama wewe ulikuwa umemkosea yeye, ungetaka yeye akufanyie nini? Atukue action gani juu yako wewe? Ungetaka anisamehe, na wewe msamehe. Kwa nini wewe wapenda ungemkosea mwenzako akusamehe, wewe hupendi mtu akikukosea umsamehe? Na Mwenyezi Mungu akatuuliza katika Qur'ani, ala tuhibuna an yaghfira Allahu, hamupendi nyinyi? Hakuna apendao kusamehewa na Mungu. Kwa nini sisi hatuwasamehe wenzetu? Wewe taka ya Rabbi samehe ya Rabbi, na wewe samehe, samehe alokukosea, msitiri uloweza kuiona aibu yako, kwa sababu si ujinga alionao wala si uwerevu. Wewe ni taufiki ya Mwenyezi Mungu imefika kwako wewe, na yeye ni mtihani Mungu amempa. Lakini elewa, yawezekana kama ule mtihani uliomfikia wewe, maadamu uko hai na wewe ukakufikia, je, utafurahi wakati ukikufikia mtihani kama hono, likufikie pijo kama hilo? Wala taawanu ala alithmi, musisaidiane katika mabaya, katika dhambi. Wal udwan, al udwan Mwenyezi Mungu ameongezea zaidi udwan, Saa ingine hizi nyingine zaweza kuwa ni katika matendo, lakini udwani huingia katika fi'li, kauli au hali. Mujawazatul haddi katika matendo, katika maneno, katika hali, namna unavyoamiliana na watu, amiliana nao vizuri. Angalia Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuelezea akatwambia, ittaqillaha haithu, hii ni muamala baina yako wewe na Mola wako. Wa atbi'i sayyi'atan tamhuha, hii ni muamala baina yako wewe na nafsi yako. Fanya baya, eta istighfar, natija baina yako wewe na muamala wewe na wenzako. Wa khaliqin nasa khuluqin hasan. Mambo matatu haya mwanadamu hawezi kuepukana na haya matatu. Namna gani amiliane na Mola wake? Ittaqillaha haithu ma kunta, muogope popote uliopo, ndo muamala wako na Mungu. Namna gani we mwenyewe uishi? Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, ukifanya kosa fanya haraka ufanye jema. Lakini kuna wengine ni kinyume, hukwambia astaghfirullah fulani, lakini naye kinyume, mwanzo amefanya jema kisha amekwenda kulivunda lile jema kwa baya. Wewe uambiwa ukifanya baya fuatisha jema. Muamala wako na wenzako, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, amiliana na watu kwa tabia nzuri, kumsubiria mwenye maudhi, kutomuudhi mwenzako, kumsamehe akutakaye msamaha, kumuomba msamaha uliomkosea, ndio khuluqin hasan. Wal udwan al-i'tida, kumkosea mwenzako katika maneno, simkosee mwenzako hata katika maneno, katika matendo simkosee, usimuoneshe mwenzako nguvu. Ujue la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Simuoneshe mtu kifua ukiwa una uwezo, ujue mwishowe utajuta. Tanamu ainaka, mato yako yatalala. Walmadhlumu muntabihun yad'u alayka, hukuwapiza. Wa ainu llahi lam tanami, wa ainu llahi lam tanami, na jito la Mwenyezi Mungu halilali. Usimwapize mwenzako kabisa. Usimdhulumu mwenzako, akikuapiza hakuna kosa, itakufikia tu. Kwa hiyo usione wewe una uwezo utamwambia mtu utakalo, utamuhadid, wewe unijui mimi nakujua wewe. Sayyidina Ali aliambiwa na jamaa mmoja, wewe unijui mimi, akamwambia mimi nakujua. Awwaluka nutfatun, mwanzo wako wewe ni maji tu, mani tena machafu, manake akikuingia nguoni ukimbia haraka ukaosha, wewe ule huwezi kuyabeba ukasema angalia mimi utaona haya. Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni uyusi, mzoga ambao kwamba wenye harufu mbaya zaidi ulimwenguni. Hakuna mzoga mbaya kama wa mwanadamu. Na ndio kaona binadamu weza kuwa mgonjwa, mtu asikwambie una shida gani, wataka kulipiwa hospitali, lakini ukifa kila mmoja uko tayari kujitolea. Nini wataka kwenda kustiri mwili, hakutokalika. Lakini pale kuupa mwili afia hakuna piga kifua, mimi niko tayari. Lakini ukishakufa bwana, mataka mbalesi kutukua maiti, kufukua kaburi, nani mi yulangu kaburi? Ha, huyu alikuwa mgonjwa. Sasa watakwenda kuondosha uvundo ndani ya nyumba, sikuwa wakupenda. Wal udwan, nini maana ya aya hii? Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia vitu, kuna vitu katika lugha ya Kiarabu vikitajwa pamoja kila moja chapewa hukumu yake, na vikitajwa kimoja cha pili chaingia. Anaposema al-ithmu wal-udwan, Maana yake ithmu ni kitu kando na udwani ni kitu kando. Kama anapozungumza innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, ni maana fuqarai ni kitu kando na masakin ni kitu kando. Lakini anapotaja Mwenyezi Mungu fuqara peke yake, ni maana ni fuqara na masakin. Na anapotaja Mwenyezi Mungu maskini peke yake, ni miskin na fuqara. Ithnani idha iftaraqa ijtamaa wa idha ijtamaa iftaraqa. Vitu viwili vikitajwa pamoja, kila moja kina hukumu yake, na kikitajwa kimoja hupambana katika hukumu yake, hukumu yao huwa ni moja. Sasa ithmu, ili usiseme je hili ithmu wal udwani, kwa maneno na kwa matendo na kwa hali, hufai wewe kusaidiana. Kwa hiyo maana ya hii aya, la yajuzu taawunu ala alithmi wal udwan wa dhulma, haifai kusaidiana katika dhulma aina yoyote, haifai kumsaidia mwenzako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imam an-Nasa'i atuambia, ayuha nnas isma'u hal sami'tum, kisha akawauliza mwanzo, ambia sikizeni, kisha akauliza mmesikia? Huyu atuambia tutasikia hii, lakini hii ni kumpa mtu attention. Tumesikia nini? Kuna kitu kimezungumzwa. Angalia uhodari wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hatotokea mtamu na mhodari wa kujua kuzungumza na watu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukitaka kuwa hodari, ukitaka kuwa mtamu, msome namna gani Mtume alikizungumza na watu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Salieni Mtume. Isma'u, sikizeni. Hal sami'tum, mumesikia? Tumesikia nini? Asema annahu, hakika amri na shani, sayakunu ba'di umara, kutakuwa na viongozi baada yangu mimi. Jamanini, tafadhali ukisikia mimi nazungumza kilma cha kiongozi, simkusudii rais, simkusudii waziri, simkusudii governor, simkusudii kiongozi yote ya siasa, na kusudia mimi na wewe. Kullukum, kila mmoja ni kiongozi. Ikiwa huna wa kumuongoza, una nini? Nafsi yako. Tafadhali usiseme ustadhi leo amewapigiliza wabunge. Hawa siko na wao. So twajizungumza sisi wenyewe. Kama wewe huna nafsi, basi wewe humo. Isma'u in annahu sayakunu ba'di umara, kutakuwa na viongozi. Faman dakhala alaihim, atakaye kuingia kwa viongozi hao. Wewe una rafiki yako, una kipenzi chako, una mzazi wako, una mume wako, una mke wako, una mtoto wako. Fasaddaqahum bikadhibihim, wajua amesema urongo, wewe ukasema kweli, waogopa kumuudhi. Sawa sawa ulivyofanya, umefanya uzuri, umemkomesha, umemnyamazisha. Wa aanahum ala dhulmihim, na akawasaidia, akamsaidia, yani akampongeza kwa ile dhulma alofanya. Na kupongeza kuna njia nyingine nyingi. Kutosikitikia ule alodhulumiwa ni kumpongeza alodhulumu. Angalau useme ya Rab, mvue naye huyu katika hii dhulma alofanya. Lakini ukasema jamaa ule bwana, mtu asiteze naye. He, ukimfanyia matezo baba atakumaliza. Huku kumsaidia ule dhalim, angalau muombe. Mtume swalla sallam atuambiaje? Unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru mwenzako akiwa yeye wadhulumu au umedhulumiwa. Sasa utamnusuru vipi anayedhulumu? Kwa kumwombea dua, Mungu amtoe katika dhulma kama ile, Mungu aulainishe moyo wake, Mungu amregeshe nyuma, Mungu asimwafikie tena katika kudhulumu, iwe ndio dhulma yake ya mwisho. Lakini wewe kila ukisimama, fulani bwana hatari bwana, usimtaje ule, ukimtaja atakumaliza ule. Huko ni kumsaidia anayedhulumu, angalau muombe Mungu. Asema wa aanahum ala dhulmihim. Sikiliza natija, yoyote atakayekujua huyu ni dhalim, huyu ni mkosa, huyu wafanya mabaya, huyu wadanganya, ukamsaidia, la ilaha illallah, falaisa minni, si katika mimi. Subhanallah, sijui itakuwa katika nani.
Ikiwa wewe huko pamoja na Mtume, utakuwa pamoja na nani sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Si tu walastu minhu, na mimi si katika yeye, yeye si mimi na mimi si yeye. Manake hatuko, kwa lugha ya kikwetu, mimi na yeye mbali mbali ngoma. La ilaha illallah. Ikiwa wewe na Mtume mbali mbali ngoma, ulikuwa na nani wewe? Ikiwa huna Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume hako na wewe, una faida gani katika maisha yako? Una faida gani katika imani yako? Angalia hatari. Walaisa biwaridi alayya ala alhawdh, wala hatopita katika haudhi yangu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hadithi, faradtukum ala alhawdh, mimi naenda kuwasubiri nyinyi huko kuna haudhi, birika ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa akinisha watu kwa mkono wake. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuende kukunishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wasakahum rabbuhum sharaban. Mungu asitukoseshe sharabu kama hii. Ukinwa wewe khalas, hutokuwa wanwa tena kwa kiu, wanwa kwa kutamani tu. Natamani soda, natamani juice, natamani sijui juice ya apple, tamani juice ya machungwa, tamani juice ya nanasi, tamani ukwaju. Wanwa kwa kutamani, hunwi kwamba una kiu. Kwa sababu gani? Ushapewa kinywaji huko, hakuna tena kiu. La yadhma'u ba'dahu abada. Mungu atujalie katika hao. Ukitaka kuwa katika hao, mfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yatakayo. Waman lam yadkhul alaihim wa lam yu'inhum ala dhulmihim, mtu ambaye kwamba hatowasadikisha, hatokuwa na wao, hatowapongeza, basi huyo asema hatowasadikisha ule urongo wao, fahuwa minni wa ana minhum. Ya bakhta, huyo katika Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume katika wao. Wa huwa waridun alayya ala alhawd. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, man aana dhaliman, mwenye kumsaidia dhalim, walau bishatri kalima, japokuwa ni kwa nusu ya kilma, jaa yauma alqiyama maktuban ala jabinihi aisun min rahmatillah. La ilaha illa Allah. Atakuja siku ya Kiyama na kwenye paa lake la uso limeandikwa aisun min rahmatillah. Huyu khalas ameshakata tamaa, yani hakuna tamaa kurehemewa na Mungu. Amemsaidia dhalim kwa nusu kilma. Yeye amesema uktul ni harufu nne, yani uwa. Kiswahili ni harufu mbili tu, u wa. Kuna ua na ua. Kuna ua lile la we ile ua, maliza yeye, kanyaga yeye, chafua yeye. Ndio hiyo. Wewe tu umemwambia mwenzako uk, yeye akafanya tul, akamaliza. Wewe utakuja siku ya Kiyama ais umeandikwa kwenye paa la uso, nasallallahu salama wa ta'ala. Huna rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuingia peponi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innakum lan tadkhulul jannata biamalikum, nyi hamtoingia peponi kwa amali, tutaingia peponi kwa rahma. Sasa wewe huna rahma, kipi cha kukutia tena peponi? Rahma haikufikii wewe. Subhanallah. Na katika kumsaidia dhalim kwa kilma ni kusambaza mambo ya dhalim, ni kutangaza mambo ya dhalim, ni kupongeza mambo ya dhalim. Ndugu yangu, usiwe msambazaji. Umeona klipu fulani, umeona mtu fulani, tahadhari, usisaidie dhalim. Si kila kitu ni cha kutangazwa, si kila kitu ni cha kusambazwa, si kila kitu ni cha kupongezwa. Kadhalika la yajuzu al-iqrar ala dhambi wal ma'siya, haifai kumkubalia mtu katika dhambi wala kwenye maasiya. Bwana, shauri yako, shauri yako, tutakwenda wewe tukuhesabiwa. La, haitakiwi namna hiyo. Mwambie bwana, mimi sikutukii wewe, lakini natukia msimamo wako, natukia matendo yako, na mimi siko na wewe katika uyafanyayo. Haya uyafanyayo ya makosa, mimi siko pamoja na wewe. Kwa mfano, unajua sisi binadamu umpendaye huoni baya lake, Wajua, niwape kaida, niwape kaida. Akupendaye ajua mazuri yako wewe mwenyewe huyajui kama wewe una, yani ajua sifa zako wewe mwenyewe pia hujui. Aweza kukwambia mashallah, lakini wajua wewe kwamba mimi hata sijui. Bwana wewe, wallahi zile hutuba zako nini akupenda. Hatajua mazuri yako ambayo wewe mwenyewe huyajui, na kutukiao hata kubandika mambo huyajaliwa kabisa. Aweza kunena ule pia aliwahi kuwa na mimba zamani akazaa mwana haramu. Wewe mwanamume nini hakupendi? Sasa ukimpenda mtu hufikia katika wakati wenyewe wakwambia alhubu ama au alhubu yu'mi wa yusmi, mahaba hupofusha na hufanya duko kwa wewe uambiwalo kuhusu ule. Sasa wewe waweza kuingia kwa rafiki yako unayempenda au pengine ni mfadhili wako, na akakuelezea mabaya alofanya, wewe akamwambia bwana, sawa sawa, una haki, ni self defense hiyo. La, hii ni ikrar ala dhambi. Dhambi haifai kukubaliwa, dhambi haifai kumkiri mtu katika ile dhambi. Mwambie bwana, umefanya lakini si sawa, umefanya lakini ni makosa, umefanya lakini si uzuri. Usikubali kumkubalia mtu katika makosa. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'an alipotuambia, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ni kwamba tabia ya mwanadamu inapotukia basi itatia ila hata kama hakuna, na inapopenda itatia sifa hata kama hakuna. Na kaida yasema, anayekusifu kwa sifa ambazo huna, subiri akutusi kwa matango ambayo huna. Usiseme salala basi amenitukana kwa namna hii, mbona alipokusifu namna ile hukusema sifa hii mimi sina? Uweza ukamsifu mtu, na ndio Mtume swalla sallam aliwaambia watu aliwakataza maswahaba wasimsifu kama wale watu wa Nabii Allah Isa walivyomsifu Isa mpaka wakamfikisha kumfanya ni nani? Mwana wa Mungu. Ni mapenzi. Akaona huyu sifa ilionayo yafaa sisi tumfanye Mungu. Mapenzi hatari. Yaani wewe penzi laweza kufikisha kwa umpendaye mpaka ukataka kufanya lisokuwa sawa. Angalia maswahaba walikuja baada ya kutoka katika baadhi ya safari zao na saraya, wakamwambia ya Rasulullah, tumeenda mahala kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, tumewaona wafalme watu wao wakiwasujudia mahabbatan lahu, wawapenda wale wafalme wao. Sisi twaona wewe ni ya haki, sisi tusikusujudie. Manake sura sisi tukupendavyo wewe sivyo wao wawapendavyo wale viongozi wao. Wao wawapenda kwa uoga, sisi tukupenda kwa mahaba. Unajua saa nyingine mtu aweza kuna vitu viwili mimi siku zote huvizungumza hivi. Kuna tofauti ya kuheshimiwa na kuogopewa. Si kila yule ambaye kwamba karibu mzee, karibu anakuheshimu, saa nyingine anakuogopa tu. Na kesho we kosa kile cheo uangalie, au ukiwa huko afanya kinyume. Tahadhari watoto wako wasikuogope. Jitahidi watoto wako wakuheshimu. Albatal, the championship ni yule ambaye kwamba atawafanya watoto wake wamuheshimu, hawamuogopi. Lakini wewe watoto wakikuogopa, ukiondoka huwaambiwa ni ile paka akiondoka panya utawala. Hako baba leo, baba amesafiri, haya. Lakini anayekuheshimu hata baba hako, baba hapendi, baba hafurahii. Sababu gani? Yuwakuheshimu, hakuogopi. Sasa maswahaba walikimuheshimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuwa hamuogopi. Wakamwambia Rasulullah, wewe ni ya haki, sisi tukusujudie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa. Angalia namna gani nakupa mfano, mahaba yamewafikisha mpaka kuona huyu sasa astahiki paka kusujudiwa. Mtume akamwambia, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Kama sijida ni heshima yafaa kufanyiwa mwanadamu, na hapa ndipo uelewe wewe usoelewa maana na wala usoelewa vipimo vya kisharia. Si kila sijida ni shirki, si kila kusujudu ni shirki. Kuna sijida ya ibada, hii haifai la Mungu. Lakini kuna sijida ya taadhim, hii ni haramu, si shirki wala si kufru. Ukimsujudia mtu kwa kumuheshimu, Huambiwi umekuwa kafiri, waambiwa umefanya maasi. Na dalili, Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha ibada inayostahiki yeye aamrishe afanywe mwingine. Mungu aliwaambia watu gani? Malaika wamsujudie nani? Bado utasema pengine haya kwa malaika. Haya, Nabii Allah Yusuf alisujudiwa na nani? Muhisi kisa cha Yusuf, Ramadhani nzima tumeeleza hapa. Babake, mamake na ndugu zake. Babake ni Mtume Yakub, kamsujudia Yusuf. Sasa makafiri. Lakini ile si sijida ya ibada, ile yaitwa ni sijida ya nini? Taadhim, kumtukuza. Mungu hawezi kuamrisha ukafiri kabisa, haiwezekani. Kwa hiyo mwanzo ukimwona mtu mathalan amsujudia mtu, muulize mbona umekwenda kumsujudia wewe? Kwambia bwana mimi muabudu, huyo amekufuru. Mbona usujudia kaburi? Muulize mwanzo, sio ukimwona tu kafiri ule usujudie. Ibada ni kitu kwa moyo. Wa ila ingekuwa ibada ni sura, kungekuwa hakuna wanafiki, kwa sababu wanafiki si uswali. Lakini wala yatuna salata illa wahum, hali ya kuswali kwao hawaridhii, lakini waswali. Ingekuwa ibada yatosha, ukifanya tu khalas imekuwa ibada, khalas wanafiki wote waswali. La, lakini hawaswali kwamba waabudu, waswali watu wasiseme kwamba hawa hawaswali, imekuwa haina faida swala yao. Kwa hiyo mwanzo muulize kwa nini wasujudu, akwambia bwana namtukuza bwana. Ni maasi yako kumsujudia mtu kwa ajili ya taadhim. Mtukuze kwa jambo jingine, lakini usisujudu. Lakini kusema tu anayesujudu yoyote kafiri, uliza amesujudu kwa lengo gani? Na ndio Mtume swalla sallam asema lau ingefaa kuheshimiana kwa sijida au kumheshimu mtu kumsujudia, ningemwamrisha mwanamke mke amsujudie nani? Je, Mtume angeweza kuamrisha kufuru? La. Na hakukataza kwamba hayataki kwamba kusujudiana hata kwa heshima ni haramu. Sasa nataka nikuoneshe tu mapenzi humfikisha mtu kutaka kufanya jambo ambalo kwamba haliingiliki akilini. Sasa usiingie kwa rafiki yako ukamsikia kuelezea mabaya ukamkubalia. Iqraru ala almaasiya maasiya, kumkubalia mtu katika kosa ni kosa. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotwambia man raa minkum munkaran falyughayyiru fa in lam yastati, muelezee basi bwana, si sawa, si uzuri, pole kama nitakuudhi, pole kama nitakukera, samahani kama sitozungumza uzuri, lakini usifanye namna hiyo, si sawa, haifai, haipendezi, si haki. Basi kama huwezi, fabiqalbihi, tukia, sio hapo nilikuwa nasubiria hilo tu kwako, nieleze wewe, mimi najua wewe simba. Simba hasubiri, kwa sababu unapofanya namna hii umempongeza, umempa ushujaa yule kufanya tena, kuona hata fulani yuko pamoja na mimi. La takun sahiba ma'siyatin, jaribu, jitahidi siku zote usiwe wewe pamoja na ule mwenye kufanya maasi, usiwe karibu na yeye. Jamanini, dhambi ni mbaya kwa anayefanya na kwa naye shirikiana na anayefanya. Wewe ufanye, lakini uko pamoja na yeye. Usikubali kuweko na anayefanya maasi. Wewe nenda, mimi nakusubiri hapa. La. Kadhalika la tu'abbir almudhniba bidhanbihi, la tu'ayyir almudhniba bidhanbihi, usimtie aibu mwenye dhambi kwa dhambi yake. We mzinifu, we mlevi, Hebu kuwa na angalau kama mitume, kuwa kama mitume. Angalia Nabii Allah Yusuf alisemaje? Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma, mimi afadhali unipeleke jela kuliko mambo hayo. Yapi? Ngenena tu kuliko uzinifu, kuliko keti na malaya, kuliko mimma yad'unani ilayhi. Yapi? Kuliko hayo. Ule hakuna ule mvutaji bangi namba 1 Mombasa ule Mlevi ule hunwa tembo mpaka likamshika miguu. La tuayir almudhniba bidhambihi, usimtie aibu kwa sababu kosa si yeye, kosa ni ile dhambi. Henda akatubia yeye, ukabaki wewe kumtia aibu mwenzako. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati akitaja wenye makosa alikuwa hasemi wasagaji, sijui wavutaji bangi, sijui walevi. Ma balu aqwam, wanani watu hufanya kadhaa, watu hata hawataji yale kina nani wala kina nani wala kina nani, kwa sababu muhimu ni kukataza kosa, si yeye. Muhimu ni ujumbe ufikie, jamanini haifai kadhaa, jamanini haifai kadhaa, jamanini si uzuri kadhaa, si uzuri watu kutumia drugs, si uzuri watu kunywa pombe, si uzuri watu kusengenyana, si uzuri. Lakini we msengenyaji, we mteteshaji, we sijui kadhaa, we khanithi, we basha, la ilaha illa Allah. La tuayir almudhniba bidhambihi, tahadhari, usimwaibishe mtu kwa ile dhambi yake. Kuna wengine mpaka wamekuwa huitwa maina mabaya, haifai, haifai, ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inna rajula la yatakallamu bikalimatin min sakhatillah la yulqi biha bala, mtu aweza kuzungumza kilma katika vilma ambavyo kwamba vamuudhi Mwenyezi Mungu, la yulqi biha balan, hajali kwamba yeye amezungumza kitu fulani, fayahwi biha fi jahannama 70 kharifa, ikawa sababu ya kile kilma. Kilma si sentence, word, yani neno moja tu, hukalikinena kalla innaha kalimatun huwa qailuha, neno moja tu umelisema likakusababishia kuingia motoni miaka 70. Fanya hesabu, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, miaka 70, siku moja kwa miaka 1000. Haya, fanya hesabu kwa miaka, siku moja ni 1000, mwaka mmoja na 360. Fanya siku moja ni miaka 1000. Haya, fanya itakuwa la ilaha hata hakuna hapa kitu hatuna namna nini cha kufanya, na kikiwa kiko hicho kimepata Subhanallah, miaka 70 hata siku moja. Wajua, usiketi ukafikiria ubaya wa moto, keti kufikiria ubaya wa kumkosea Mungu basi. Lao Mungu hatonitia motoni, kwa nini lakini mimi nimkosee? Amenikosea nini mpaka mimi nimkosee? Lakini mwanadamu ana kaida, ikiwa hawezi kuzuilika kwa maelezo, basi mwekee kitu. Aibao utakatwa mkono. Kama huwezi hata kuiba kwamba ni aibu, basi ujue tutakukata mkono. Kama huwezi hata kuzini kwamba ni aibu, basi ukizini tutakupiga mboko. Lakini yule ambaye kwamba amepanda katika dhauqiyati, kuona ladha ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, aacha madhambi kwamba Mungu, ya nini mimi nimuudhi Mungu, ya nini nimkosee Mungu? Na ndio Rabi'atul Adawiya akasema, ma abadtuka tama'an fi jannatika, mimi sikukuabudu kwamba ati maana ya kukuabudu mimi nina hamu nitie peponi, wala khaufan min narika, wala mimi sikuacha kukuasi kwamba naogopa moto. Si maana siuogopi, lakini silo lilonifanya mimi kuacha maasi kwa ajili ya kuogopa moto. Mimi nauogopa moto wako kwa sababu wewe umetuogopesha, lakini mimi nafanya taa, naacha maasi liannaka tastahiqu dhalika, wewe wastahiki nikusikilize, wastahiki nikuabudu, wastahiki niepuke usoyapenda. Mimi nakupenda, mimi nataka nikuridhishe. Na hii ni kawaida, mtu ampendaye hutaka kumridhisha kwa kila atakalo. Kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu, kaida ni yoyote anayempenda mtu hutaka kumtii na kumsikiliza kwa lolote. Alaisa jadirun, haistahiki na sisi tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila atakalo, tumfuate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila apendalo, tuepuke kwa kila alitukialo. La tatakabbar ala almudhnib, usijione ni bora kuliko alofanya makosa.
Usijione ni bora kuliko aliyofanya kosa. Sisi bwana, sisi tumesomeshwa, sisi tumelelewa, ni wale hawana mlezi, ni wale hata msikitini hawaujui. Hii yaitwa at-ta'alli ala Allah, na hii muhbitatun lil-amal, yaangusha amali. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wasalam, kulikuwa na ndugu wawili. Mmoja hakosekani msikitini, yani hakosekani kwenye ibada, na mmoja hana kosa ila ulifanya yeye. Yani wewe huna kosa utalitaja, ila yeye ndiye kiongozi katika hayo makosa. Na ni ndugu wawili, ule kila siku umwambia wewe bwana rudi kwa Mungu, wewe bwana wewe, mpaka siku hizi kampanda kamwambia wewe, sidhani kama wewe utakuja fanya jema siku moja, wala sidhani kwamba Mungu aweza kukusamehe wewe. Mwenyezi Mungu akampekea wahi Nabii Allah Musa, akamwambia kuna ndugu wawili wajua, waambie yule mwenye mema mmeangusha mema yake yote, na yule mwenye mabaya nimefuta mabaya yao yote, faliyastani fal amal, waanze upya sasa, mashindano yaanze upya. Kwa nini? Akamuuliza, ya Rabbi, kwa nini? Akasema li'annahu yataalla alayya, kwa sababu yeye huniingilia kazi yangu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, la tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi Allahu wa yabtalika, usidhihirishe furaha kwa anayekosea. Simone mtu akosea stahiki kazi yake ya kufanya kadhaa kadhaa, bal itakiwalo kumwambia ya Rabb, kama ulivyoniafikia mimi nisifanye dhambi, na kuomba muafikie naye, muafikie kwa tauba na muafikie asirudi tena, na mimi unihifadhi. Ni nani atakaye kuisoma sera ya Ikrima bin Abi Jahal akasema baadaye huyu ni mtu atakuja kufa kwenye vita? Ikrima, mtu alotolewa green light, mtu alotolewa wanted na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kusema mukimpata Ikrima hata ameshika Alkaba muweni, maliza yeye. Hata kama ameshika Alkaba, hakuna kitu kibaya kama kumwendea mtu makosa kwenye Alkaba. Lakini kuna watu uovu wao hata ile thamani ya Alkaba imeangushwa kwa ajili ya kummaliza muovu kama huyu. Manake huyu kubakia ni hatari, hata kama ni kuivundia heshima Alkaba, ivundieni, lakini huyu asibakie. Fikiria mtu kama huyu, maana yake alikuwa amefikia kiasi gani? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake, mwisho wa kuisha Mtume awatangazia, yatikum Ikrima, Ikrima atakuja, fala tasubbu al-amwat fatudhi al-ahya, msimtaje tena Abu Jahali tafadhalini. Hakuna sasa kutaja Abu Jahali alikuwa kadhaa, Abu Jahali sasa alikuwa hivyo Abu Jahali. Wewe mwenyewe utuambia Abu Jahali ndio Firauni wa umma hunu, na Firauni wako ni mbaya kuliko Firauni wa Musa. Abu Jahali kwa nasi ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afadhali Firauni wa Musa alipokuwa huona kisu kimemfika koo, alisemaje? Nimemwamini kwa ule Mola ambaye amemwamini Banu Israili. Lakini Firauni wangu amwambia Ibn Mas'ud, sikiliza, ukiniua ukalikata hichi kitwa mpelekee Muhammad, mwambie mimi na yeye pamba na moto paka kiyama huko. Hakuna kurudi nyuma. Yani mimi nitampinga Muhammad paka huko, sina kurudi nyuma. Lakini aambiwa jamanini, sasa mtoto wake yuaja, kwa hiyo msimtaje tena huyu ambaye ni mbaya, msimtaje kwa kutunga hisia za mwanawe. Mwana huyu ilikuwa khalas, kila mmoja muonaye kwamba huyu wa motoni tu. Je, kuna nani katika ummati huu hivi sasa wamuona ni mbaya kushinda Ikrima? Alimpinga Mtume kufa kupona, amepambana naye kwenye vita vyote. Hakuna vita Mtume alikuwa akienda kipigana ila Ikrima alikuwa mbele, na hamu yake ni kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usidhihirishe furaha kwa kumuona mtu amekosea, wala usijikue wewe ukaona kwamba mimi ni bora kushinda yeye.
Angalia, hakuna mwanadamu hivi sasa anayeona kwamba hakuna watu wasofanya ibada ya kumwabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu kama mitume. Hii tukubaliana sote. Yani hakuna anayesema yani kwamba kuna mtume aweza kumwabudu asokuwa Mungu. Lakini angalia hawa hawa mitume walikuwa wakisemaje? Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. Bas, hakusema usinifanye mimi kama wale, hakuwadharau. Mimi ni kuombalo niepushe mimi na kizazi changu an na'budu al-asnam, na sisi tusiabudu masanamu. Hebu fikiria wewe kwenye akili, yakubalika kwenye akili yako mitume waabudu masanamu? Lakini la, aogopa fitna ya nani? Ya Allah. Aogopa mtihani wa Mwenyezi Mungu. Wa ila haiwezekani kiakili wewe upewe utume kisha uende ukaabudu asokuwa Mwenyezi Mungu, haiwezekani kiakili. Lakini juu la hiyo akwambia mimi sijikui, mimi sijibagui, mimi sijiproud kwamba mimi nishakuwa mtume, wakala upumbavu wao kwenda kwa ya Rabbi, hata mimi ni mtume, lakini nakuomba usinipe mtihani ya kwenda kuabudu masanamu. Yani usinipe mtihani nikaenda nikamwabudu asokuwa wewe. Huyu ni mtume na yuwaomba hivyo. Mimi na wewe tutaka tuwe vipi? Nimalizie ndugu zangu, la budda min atifatin amika, lazima tusikitikiane, lazima tusikitikiane, lazima turehemiane. Kusikitikiana ni kumsikitikia mtu anayefanya madhambi, kumsikitikia mwenye njaa alaye anayeshiba, sahali haya. Lakini wallahi hakuna ambaye alokuwa kwenye mtihani mbaya kama alokuwa kwenye maasia. Hakuna anayestahiki kusikitikiwa kama aliokuwa kwenye maasia. Wewe utamsikitikia mtu ana njaa, umpe chakula, jambo zuri, lakini baadaye uende umtolee ngware au umdharau aliyoko kwenye maasia. Na hakika ya kusikitikiwa ni ule anayemkhalifu Mwenyezi Mungu. Huyu ataka masikitiko makubwa sana. Huyu ataka uinuke usiku umlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, mambo haya yafanyao Waislamu yasikitisha, mambo haya. Lakini wewe Waislamu wamepotea. Idha qala ahadukum annasu halka fahuwa ahlakuhum. Mtume swalla sallam asema mtu akisema watu wameangamia, aloangamia wa kwanza yeye. Watu wameangamia, waombee Mwenyezi Mungu awaongoze, awaokoe, awatoe kwenye balaa kama hini. Angalia Said bin al-Musayyib, tabi'i mkubwa huyu baada ya masahaba, asema la tamla'u a'yunakum min awani dhalama illa bilinkari min qulubikum lialla tahbata a'malukum salihah, musijaze macho yenu kwa wale wanaowasaidia madhalimu. Kawe furaha yako ni wewe tu waambie, usiwaangalie kwa jito la kuwatukuza wanaofanya dhulma, kwa sababu hii itasababisha kupomosha amali zenu. Je, kumsapoti wewe hujamsapoti, lakini fulani fulani wafanya kazi kwa fulani, fulani uko na fulani, fulani uko na kadhaa, fulani uko na kadhaa. Usiwaone hao ni watu muhimu, bali wewe wataka uwasikitikie watu kama hawa. Muona mtu ana gari zuri, ana nyumba nzuri, na wajua ameipata kwa dhulma, usimweke katika macho yako huyu ni mtu muhimu sana, bali mweke katika macho yako maadamu wajua huyu amepata kwa dhulma, ni mtu afaa kusikitikiwa sana, afaa kurehemewa sana, afaa kuombewa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amtoe katika dhulma kama hii. Wa ila ikiwa hakutambua leo, kesho atatambua. Ndugu zangu Waislamu, malengo ya hutuba yangu ya leo, tunavyokwenda si vizuri, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kama sisi hatuna zimam, hatuna khatam, yani hatuna dereva mwenye kutusimamia, Haya maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi wama atakumur rasulu wama nahakum anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo ila ametuwekea wazi. Tarakana ala almahajjati albayda, ametuata katika njia iliyokuwa safi sana. Lakini kwa nini twende vibaya namna hii? Kwa nini kila mmoja leo hakuna wanasambauziana hadithi, wasambaziana aya? Angalia zisambazwazo kwenye magrupu, la yusminu wala yughni min juu, ni mabaya na hakuna anayemwambia mtu mashaallah, mambo mazuri umeyatoa wapi haya? Umeyapata wapi haya? Kwa nini tupongezane kwenye mabaya? Kwa nini tusikatazane? Wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane kwa mazuri, tusisaidiane kwa mabaya. Tupongezane kwa mazuri, tusipongezane kwa mabaya. Tuhimizane kwa mazuri, tusihimizane kwa mabaya. Mtu aogopa kumkataza rafiki yake, mtu aogopa kumnasihi ndugu yake, mtu aogopa kumnasihi rafiki yake, mtu aogopa kumnasihi kiongozi wake. An-nusha an-nusha, ibadallah, tunasihiane. Asa Mwenyezi Mungu atuokoe. Tutaketi tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hapa na hapa, hapa na pale, hapa na pale, hatutoweza kutakabaliwa. Lazima mwanzo tuwe ni kitu kimoja, lazima kwanza tuwe tumeshikana, lazima kwanza tuwe twapendana, lazima kwanza tuwe hakuna chuki. Leo utesi baina Waislamu kwa Waislamu umejaa, ugomvi Waislamu kwa Waislamu umejaa, ugomvi kwa viongozi wa Kiislamu. Huyu mtukia huyu, huyu umetetana huyu, huyu hazungumzi na huyu, huyu hampendi huyu. Lipi litufanyalo mpaka tusipendane? Na ukiuliza hakuna sababu ya msingi, si kwamba huyu labda afanya munkar, la, hasadan min indi anfusihim, ni chuki tu. Hasadan min indi anfusihim, chuki tu. Kwa nini tusikatazane? Tusikatazane mabaya? Kwa nini tusihimizane mazuri? Ni jukumu la kila mmoja. Najua hakuna mtu asokuwa na grupu. Angalia kwenye grupu lenu, vitu gani vitumwavyo, vitu gani vinavyosambazwa, vitu gani vinavyopongezwa. Usikuwe la takun aunan ala shaitan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke alizini akapigwa mawe, amezini akapigwa mawe. Mmoja akasema kumbe mwanamke huyu alikuwa mchafu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la takun aunan ala shaitan, usimsaidie tena shaitani huyu. Laqad taba tauba law wuzi'at ala ahli almadina lakafathum, huyu ametubia toba, lau ile toba yenyewe ikigawanywa watu wa Madina ingewatosha watu wote wakapata msamaha Mwenyezi Mungu. Cha muhimu tusikubaliane katika mabaya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuhifadhie na vizazi wetu. Haya maovu yalioingia sasa, haya ya LGBTQ, manake amma wa tamma, tumeona maskuli kadhaa wa kadhaa yameanza. Mwenyezi Mungu ayaondoshe, Mwenyezi Mungu ayaepushe, Mwenyezi Mungu ausimamishe umma watakao kusimama kutetea janga kama hili na balaa kama hili. Mwenyezi Mungu aturudishe kwake yeye marudisho yaliyokuwa mema. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.